Baba Jose, hujawahi kunikosea kama ulivyonikosea sasa hivi. Umeamua kumpatia dada yako 40%. 40% huo ni usaliti katika familia yetu. Amefanya kitu gani? Miaka yote ambayo mimi nimekuwa hapo mgongoni kwako nikiwa nakusaidia katika majukumu ambayo unayoyafanya hata kwa mawazo. Leo umeamua kunisaliti hata kuniambia kitu chochote, yani ukaniacha kama mpita njia, ukampatia dada yako 40%.
Sasa unajitoa katika tatizo. Sio wewe umetufikisha hapa tulipo sasa hivi. Ulitaka mimi nifanyeje? Niende naye mahakamani akapata kuchukua kila kitu nilichokuwa nacho. Angalau ameweza kuniachia 50%, akataka 40%, na mwisho wa siku yule ni dadangu, na mali ambazo nilizotumia kuziwekeza hapa zilikuwa ni za baba yetu. Mama Jose, wewe ndio chanzo cha matatizo yote haya. Yaani mtu aliyenisababisha mimi matatizo huweza kupoteza nguvu yangu, bali niweze kukupatia taarifa, alafu ungefanya nazo nini?
Kwa hiyo Isaac, umeamua kuweza kunibebesha mzigo. Mimi ndo niliyesababisha familia yetu ikaweza kupoteza document, lakini sio mimi niliyefanya maamuzi ya kuweza kumpatia mwizi 40%. 40% ni kubwa, ni kubwa Isaac, sijui kama unaliona hilo eh? Sisi tutakuwa tumebaki na nini? Tutaweza kugawanaje? 40% ni pesa nyingi sana ambazo unaenda kumpatia wakati mtu hajafanya kazi yoyote. Hata hiyo pesa baba yako aliyoacha inaweza kufikia iko kiwango cha 40%. Umempa mara hata 100 naweza kusema ya hiyo pesa ambayo ulitakiwa kumpa kipindi kile. Isaac, ungetumia akili, 5% zinamtosha yule mwanamke.
Hebu achana na mimi, achana na mimi kabisa, Nora. Nenda nyumbani, nenda kapumzike. Hujawahi hata siku moja kuweza kuhusika na chochote. Leo ndo unaona umuhimu ugawane nini? Kuna kitu gani ulichozalisha? Ulikuwepo nyuma yangu kunipigia kelele, ulikuwepo nyuma yangu kuweza kunisaidia. Ni kitu gani ulichozalisha hapa zaidi ya kunikea hasara? Na watoto wako pia ni hasara ambayo sijawahi kuona.
Leo Isaac unaamua kuwaita watoto ambao tulizaa kwa upendo kabisa kwamba ni hasara. Leo ndo umewahi kuwaona watoto wako ni hasara? Eh? Helen yuko na wewe kila wakati hapa anakusaidia. Umeenda kuchukua huyo takataka Ramlitha ukaweza kumrudisha hapa na mlishindwa kabisa kuweza kuniambia, na umeenda kumpatia dada yako 40%. Hakuna mtu aliyeona umuhimu wa kuniambia. Yaani mtu atakayeniua katika hii dunia ni wewe Isaac.
Ningekuwa ni wewe, ningeondoka na kuweza kurejea nyumbani, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaweza kubadilika na kujua kwenye pesa, mke wangu. Sio kwamba leo nimeanza kukuona wewe, na nimekuambia hawa watoto wako kwa sababu mwangalie Josephat anafanya nini. Nyakati zote anakaa tu nyumbani, hataki kufanya kitu chochote. Na dada yake Helen amekuja kusababishia kampuni hasara ya milioni zaidi ya 30. Alafu unataka kuniambia kitu gani? Wewe umepoteza dokumenti kama one. Sio familia yangu yenyewe kwamba inanisaliti. Hebu ondoka bwana, nenda nyumbani.
Kiuno Nyegu, ndugu yangu, wamepita ndugu zako hapa, yani kama unaenda kwenye wrestling. Unasikia hizo kelele za huku? Yaani ni kwamba mama mwenye nyumba sijui anagombana nini. Nasikia jina lako likitupwa upande wa kushoto na upande wa kulia. Umefanya nini familia? Kiuno Nyegu, nakwambia tena, yule mama namna alivyopita hapa atakuja kukumaliza kwa hasira aliyoibeba. Sijui kama utapona.
Erica, ingekuwa ni vizuri muda unaotumia kuweza kuongea ungekuwa unafanya kazi hivyo hivyo, tusingekuwa tumesimama hapa tulipo. Unafikiri kwamba mimi ni mwoga ama naogopa? Niko tayari kwa kitu chochote, na kama wamekutuma kuja kuniogopesha, uwaambie huu muda umeisha. Print hizo karatasi nilizokutumia, zikusanye, panga kuanzia, kwa sababu huna kazi ya msingi. Panga kuanzia hiyo karatasi ya kwanza mpaka 100, then uniletee hiyo kazi.
Yaani jamani, kweli nyakati kama hizi ni zakati za kunipa mimi kazi nyingi hivyo. Jamani, Kiuno Nyegu, hata kama unipendi jamani, usinipige na kazi. Hapana, kuko na kazi, kusalimia wageni chini kazi, na mshahara wenyewe ninaolipwa ni kidogo jamani, ni kidogo. Yaani napambana kuweza kujikwamua na maisha, lakini wapi? Na huku ndo kwanza kazi zinazidi kuongezeka jamani, mshahara ni kimuchu, kazi ni kibwena.
Utapata wapi mshahara mwingi wakati wewe kutwa kucha wewe ni kupiga kelele hapa? Hebu niambie ni kazi gani unayofanya zaidi ya umbea hapa ofisini? Eh? Nani ambaye ataweza hata kukupromote? Ukafanye nini? Ukaanza kuchunguza kitengo chao na kuanza kuleta maneno nje? Hiyo kazi inayokufaa ni hiyo hiyo. Mshahara kidogo, kazi nyingi. Print hizo karatasi. Na hizo karatasi usije ukazichanganya. Ni project ya muhimu sana.
Kwa sababu bosi akikuta zimechanganyika, maanake wewe ndio utakuwa umeifanya hiyo kazi. Mjinga mkubwa wewe. Alafu mimi natoka, naenda kula huko, mtu akiniulizia nimetoka, nimeenda lunch.
Na huyu kiunoniku jamani, kwa kunipa kazi sasa nini? Hata makaratasi yenyewe mbona mengi namna hii?
Vipi babangu, unaendeleaje baba? Shikamoo babangu. Sasa nimepata nguvu hata ya kuweza kuzungumza. Hivi nikuulize baba, kwani dada yako hapa anafanya nini jamani? Na hivyo vikao mnavyokaa, vikao vya sirini hivyo vya kazi gani babangu? Hata kusaidia nini huyu upanki? Eh? Amesuka nywele za kubundika kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Hata kusaidia nini babangu? Eti babangu.
Shangazi yako ana tofauti gani na wewe Kibwaya? Uliamua kuondoka hapa bila hata kunipatia taarifa, leo umerudi alafu unanisalimia vya uongo na kweli. Sio wewe kwamba unanidharau. Uliona kuniaga kwamba unaondoka hapa na kwenda mjini ni kitu kikubwa sana, kwamba mimi ningeongezeka sehemu yoyote. Haya, umeenda huko mjini, umetuacha hapa sisi, umetuletea nini? Na umerudi tena hapa, umekutana na ndugu yako Erika. Alafu mbona Erika alikuwa analalamika eti kule alikokupeleka wewe kwenda kufanya kazi ulikuwa unasumbua, unaleta usumbufu, ukaenda ukaloga.
Kwa hiyo baba, mimi sasa hivi nimegeuka mchawi tena. Nimegeuka Kalmanzira babangu. Baba, mimi sio mchawi. Familia tu haikuwa nzuri ile. Alafu si unajua mimi nina mashetani ya bibi yangu anamkaga kichwani. Basi nikawa nawapa vitu, kumbe maneno nayowapa ni ya ukweli, yana ukweli ndani yake. Baba, mimi kwenye uchawi sina. Na huyo Erika ni kamdomo tu kwa chunge. Kazi kuleta taarifa. Yeye anafanya nini mjini? Kaka kwenye ofisi kubwa kama pambo. Hana chochote anachokipata. Hata nyumbani kwake kwenyewe alishindwa kunipeleka.
Wangekung'oa mashikio. Nani ambaye angeweza kukulipia pesa? Unatuona mimi na mama yako wote hapa ni walalahoi, unakwenda kuanza kugombana na matajiri. Wewe maisha yakisha kushinda unarudi kijijini kwenu, unataka kututafutia matatizo sisi, na wakati unaona baba yako hata senti 5 sina. Huyo dada yako aliyekupeleka mwenyewe alikuwa anaogopa nyakati zote. Mabosi wanamfuata na kumwambia kwamba huyu mtoto kitu alichokifanya amefanya kitu kibaya, au angekuweka ndani, nani angeweza kuja kukutoa? Nyakati nyingine usijitafutie matatizo wewe Kidawa.
Baba, matatizo hajaumbiwa mnyama, matatizo tumeumbiwa binadamu. Na nyakati zote tunapambana na hayo matatizo. Sasa kwani tuogope matatizo? Eh? Binadamu hawezi kutukwamisha sisi kufanya vile tunavyovitaka, kwa sababu ndio ndoto zetu zilipokaa hapo.
Yaani mshikaji wangu Oscar, sijui huyu manzi nilitokana naye wapi. Yaani amekuja kuniingiza gharama za kipumbavu, yaani kitu cha siku moja, tamaa ya siku moja tu. Sasa hivi naanza kuchoma masindano asubuhi saa 6 na jioni. Yule mzee kama ningemsikiliza haya yote yasingenitokea hapa. Alafu msichana na bila hata aibu anakuja kunifata, anataka kaniongezee vingine. Mshikaji wangu, mi nimepimwa mpaka damu kubwa wewe. Yaani maji yalikuwa yamejaa kwenye miguu kwa jasho nilivyonitoka.
Ndo maana nyakati zote nakwambia mshikaji wangu, tafuta watu ambao watakupatia manufaa. Sasa unaona, umeenda kubeba magonjwa na wewe mwenyewe unahangaika kuweza kujitibu na magonjwa yenyewe. Mimi mwenyewe nina matatizo yangu bwana. Naona kama hayo umejitafutia mwenyewe mwaka cheche. Kama ungekaa na kutulizana ukatafuta jimama limoja ukajiweka wewe. Leo hii usingekuwa unahangaika namna hii. Bishanga zitakusaidia wewe kuweza kujitoa katika hizo dhoruba ulizoingia. Tena huyo msichana inabidi aweke alama kabisa, tusije tukakutana huko nikaja nikatongoza, kumbe
Oscar, mimi sitafuti mtu wa kuweza kunifanya mimi nikaweza kulemaa kutokufanya kazi kama wewe mshikaji wangu. Mimi nilikuwa natafuta mtu ambaye tunaweza kuendeleza naye maisha hapa na pale. Nilikuwa nadhani nimepata mtu, na namna alivyokuwa anaongea utasema malaika aliyeshuka. Yaani kama alikuwa ni mchezo kabisa. Lakini kumbe ni mtaalam. Alafu kitu kibaya zaidi, siku moja wakati napita zangu nyakati za usiku, yozi tu hapa, namkuta ananengua viuno katika baa moja hivi. Nikajiuliza tena mambo gani ya kumbe nimechukua mnenguaji.
mjanja ukapigwa na kitu kizito tena kwenye kichwa, ta utosi ukabonyea ndani. Tuachane na hayo mshikaji wangu. Mimi nimemwomba mshikaji wetu anipatie gari, nataka niende nalo pale kwa Madam Helen akapata kuona kama kuna kitu chochote kile ambacho ninachokifanya, kwa sababu hapo nataka nikamdanganye kwamba nimepata maisha, bosi fulani hivi kaniita ofisini kwake, kanipatia kitengo na pia kanipa na gari, ili akafikishie mshua wake kwamba mimi huku nje kuna watu wananihitaji, labda naweza kurejeshwa kazini kwa fomula hiyo.
Ila mshikaji wangu na michezo hatari. Sasa huyo manzi akija akaanza kukuuliza, gari liko wapi? Gari limeyeyuka.
Tulia mshikaji wangu, tulia. Mimi ndo Oscar, the man of the match. Yaani nacheza miguu yote. Huyo mtoto nitamweka sawa tu na atatoa pesa mpaka za biashara. Ah, hatuishi kizembe mjini hapa.
Nimekukumbuka sana rafiki yangu jamani.
Yaani hata mimi nimekukumbuka. Nimekukumbuka sana.
Furahi kukuona rafiki yangu, lakini mimi sijui ni kwa nini umerudi hapa kijijini. Yaani unajua huko mjini kulikupendeza, yaani kunaonekana kabisa hali ya hewa ilikuwa ni nzuri, namna ambavyo unavyorendemka, umepata ngozi ya kuteleza. Tuangalie sisi hapa kijijini, yaani jua ni la kwetu, mvua ni ya kwetu, tumebaki tu na mababuko. Na dada yangu amerudi ni mjamzito, nadhani utakuwa umesikia. Nilikuwa na tumaini la kuweza kuja huko mjini kupitia nyinyi, lakini tumaini limefutika kabisa na nyota imezimika. Nimefurahi pia, bora hata ukuja mjini, maanake uko mjini wewe ulivyokuwa nyoronyoro kama dadako, wangekutundika mimba na wote mrudi na mimba. Sisemi kwa ubaya, lakini wenyewe hamjagangamala. Mwangalie dada yako zuzuta kaupeleka na uzuzuta mjini. Mjini unatakiwa uchangamke. Kwani mjini alikuwepo sehemu gani? Inabidi nije nionane naye tuweze kuongea. Huko mjini mji gani alikaa? Mpaka wameamua kumpalatua wakamchezea namna hiyo, wakambakisha na kitambi, basi hali ikawa sio hali. Mimi nakwambia bosi wangu nimempelekesha huyo. Hey, nimempelekesha mpaka akakoma. Yaani huwezi kuamini Kibwaya, wamemtundika na mimba. Wewe unasema mimi ni zuzuta. Mimi ni mpole tu naheshimu watu, lakini mimi sio zuzuta kama dada yangu. Wamemtundika na mimba yetu wakamfukuza, na ako kama mwanaume kakamwambia eti akamtaki, na kakakimuona tu katampiga mpaka ajikojolee. Dada yangu akaamua kukimbia kuja kujificha huku kijijini. Huko kijijini kwenyewe mama anamsokola wewe, anamsokola. Mara mwambie umebeba mtoto asiyekuwa na mtu. Utasema mama yetu mwenyewe, baba yetu tulikuwa tunamjua. Hajui kwamba haya mambo yanajirudiaga. Yaani mimi ndo yangenikuta ndugu yangu, eti nimepewa ujauzito afu baba mtoto akakataa. Na akwambia tumbo lingemwamia yeye. Tungefanya vyovyote vile, angebeba kitambi ndipo angeniheshimu. Hizo mbwanga ambazo ningemtilia wewe, asingekaa sahau katika maisha yake. Kwani nitengeneza mtoto mwenyewe? Aliweka miguu, akaweka macho, akaweka mabawa, akaweka kila kitu. Hata sitaki kusema sana, ngaja nikakufuru bure. Maana mimi yani kungegeuka chini juu. Kwani dada yako yuko wapi? Nataka nimuone, niongee naye, nione, nimpe maneno yake, moyo urizike. Yaani Kibwaya wewe hujaacha ukorofi. Yupo nyumbani pale dada. Aende wapi? Yaani ukimkuta amejikunyatia utasema muda wote anasikia baridi. Kumbe ni aibu ya uzinzi. Hivi nikuulize binti, huyu Ramlitha umemwona? Maanake nimeenda ofisini kwake kule simuoni. Ni ofisi gani ambayo unaweza tena kumpata huyu Ramlitha?
Ah, mama, Tambitha yupo, katoka. Yaani kachoka sasa hivi kaenda kula. Na kanywa chupa zinyinyi mamangu. Kwani uko na shida naye gani? Unaonekana una taharuki. Kuna kitu nilikuwa nataka niweze kukusaidia, naweza kukusaidia nikakupeleka hata mahali ambapo anakaga na kula. Saizi utamkuta anakula. Na anavyojipenda jamani. Anakula vizuri. Ndipo nilipoamini mwili haujengwi kwa matofali, unajengwa kwa chakula.
Wewe si unakaa hapa nyakati zote. Atakaporejea naomba uje uniite niweze kuja kuzungumza naye. Maswala anataka wapi, anafanya nini, wewe yanakuhusu kitu gani? Nimekwambia Ramlitha atakapokuja uweze kuniita mimi niweze kuja kuzungumza naye. Alafu wewe unaonekana huo mdomo ni mrefu sana.
Hapana mama bosi, mimi si kwamba nina mdomo, nilikuwa nakuuliza tu ili niweze kukusaidia. Sawa mamangu, tajiri yangu. Ulikuwa unataka tuweze kukupatia nini? Ni chai wakati ukiwa unamsubiri, na utaka katika ofisi gani? Ya bosi mkubwa ama ya mtoto wa bosi?
Unachonitafuta ni kitu gani wewe kitunguu nyanya? Kitunguu nyanya, unanitafutia nini? Umekwenda pale dukani kwangu kwenda kumtukana yule niliyemweka. Wewe unamtukana kama nani? Kibali nimeshakupa red card, sikutaki. Unachonitafuta unanitafuta kitu gani? Si nyinyi mlikuja kwenu, nilikuja kwenu wakati nilikuwa napenda sana mapenzi yalipokuwa yameiva. Mama yako akaniambia kwamba wewe ni nje, uone aibu kutembea na mtoto mdogo, sijui vitu gani. Sasa hivi unakuja kumtafuta mwanamke wangu wa sasa hivi unataka kumpandishia kibele. Kwa sababu gani?
Tusifike huko Mangungu. Najua huyo mwanamke umekuwa naye kwa sababu unataka mimi kunikomesha. Mangungu, nisamehe, nimekosa. Niko tayari kuweza kutibika kwa ugonjwa ambao nitakao kutwa nao, lakini pia siko tayari kuweza kukupoteza. Mangungu, wewe ni kitu ambacho kina thamani katika maisha yangu. Sikuwa tayari kuweza kukupoteza, nilifanya makosa. Msamehe mama yangu. Unajua wakati mwingine anakuwa tu na mdomo, lakini kiukweli nilikuwa nakupenda sana, na kwa kweli moyoni mwangu nateseka. Usinifanyie hivyo.
Wewe unaweza tu kuachana na huyo mwanamke. Mimi na wewe niko tayari kabisa kuweza kutengeneza familia kwa sasa.
Unataka kuniua sasa? Naona mpango wako ni mkubwa. Urizike kwa kile ambacho ulichonipatia zawadi ya gonjwa ambalo nilitaka kuduanza kiuno changu. Urizike kwa hiyo. Unataka sasa kuja kunimaliza kabisa. Sikiliza nikwambie, Ashikute, nilikupenda, lakini sasa hivi nampenda Jamila, ndo moyo wangu ulipo. Tafuta mwanaume, na ulikuja na ule bouncer dukani kwangu. Yule bouncer ili aweze kukusaidia. Si ulikuwa na bouncer wewe? Ukawa unajisifia umepata mwanaume tena kijana. Ukanitindishia na ngongingo, yaani ya kunizurutusha.
Usinichukulie vibaya jamani. Mangungu, mimi najua mtu ambaye bado ana upendo na mtu ambaye alikuwa naye. Kwa nini mbona umeondoka kwa haraka namna hiyo? Sio kitu kirahisi kwa mimi kuweza kufikiria kwamba eti Mangungu ulikuwa unipendi. Najisikia vibaya sana Mangungu. Yaani najisikia vibaya kupita kiasi. Mangungu, usinifanyie hivyo tafadhali. Nakupenda kutoka moyoni. Usilitupe pendo langu kwa namna hiyo. Kwa kweli Mangungu unanifanya mimi nijisikie vibaya mpenzi, au mpaka nilie.
Unaweza kuamua kufanya chochote kile, hata ukitaka kwenda kujitundika kwenye mti, mimi sijali, lakini kaa mbali na Jamila wewe.
Huyu Jose sijui na yeye atakuwa amekwenda wapi, manake mimi nimeshachoka. Hivi huyu Ramlitha anapendaga kula muda gani? Eh? Yaani baba yako anamlea kama yai. Baba yako anambeba vile anavyotaka yeye. Amekwenda eti kula. Amekwenda kula. Hawezi kula wakati anafanya kazi. Nitaka nimkute hapo niweze kuongea naye aweze kuachana na hii familia yangu, kwa sababu yeye ni kirusi katika hii familia. Analeta mambo ya ujinga ujinga tu. Na baba yako anaongea na mimi vile ambavyo anavyotaka yeye. Mama, hebu punguza hasira. Jose amenihadisia kile kilichotokea. Kwa kweli mama, inabidi uweze kutuliza moyo wako. La sivyo, mambo yatakuua kabla safari kufika. Tuna vita nyingi sana za kuweza kupigana mamangu. Huyu Ramlitha, sijui anavyojibu watu hapo ofisini. Mama anavyotembea kwa kishindo. Alafu baba ndo ananiandamine mimi eti kwa kumpandisha cheo Ramlitha. Sijawahi kujua kama baba angenidharau kiasi hiko. Nimejisikia vibaya sana leo. Jose amekwenda kula, anasikia njaa. Nakwambia sio kwangu Helen, sio kwangu mwanangu. Hata kama baba yako atataka nije nikae hapa nivuruge hii ofisi, kwa sababu sioni kitu chochote ambacho tunaweza kukipata tena. Yaani anathamini watu ambao hawana thamani hata na yeye, eti mdogo wake. Leo ndo amejua kwamba huyo ni mdogo wake. Wakati huyo mdogo wake alikuwa anampiga vita, ni nani alisimama naye? Ni sisi kama familia tuliweza kusimama naye. Lakini leo hii anathamini mtu ambaye alitaka kumteketeza, mtu ambaye alitaka kumharibia maisha, mtu ambaye alijiangalia yeye mwenyewe. Mama, mimi sijui hata nisemeje. Hili swala limenichokesha na nachoka hata kufikiria. Kwa sababu kwa kweli sijui ni lini ambapo sisi hata tutaweza kufikiria. Mzee Isaac amebadilika sana. Natamani kuweza kumpata babangu yule alikuwa ananipenda kama malaika kipindi kile. Natamani kuweza kuwa karibu na babangu ambaye niliyemfahamu kipindi kile, sio huyu wa sasa. Mama, na wewe nasikia tena janga limekupata. Umewezaje kumpa mfanyakazi milioni 3 akaondoka nayo? Mamangu. Milioni 3? Huyo nguruwe nitampata tu. Nitampata na atarudisha hizo pesa. Tena nitie huyo msichana ambaye alimleta nyumbani kwangu aweze kuniambia nyumbani kwao ni wapi. Nataka niende mpaka nyumbani kwa huyo msichana aweze kurudisha pesa zangu, mwizi mkubwa takataka. Mamangu, si wewe mwenyewe umeamua kumkabidhi, unamuita tena mwizi? Unawezaje mamangu kufanya kitendo hicho? Yule msichana 60,000 ilikuwa ni nyingi sana katika maisha yake. Mwangalie namna ambavyo alivyokuwa loko. Umeenda kumpa milioni 3 mama. I'm so disappointed on you mama. Yaani wewe na baba sijui mnafanya vitu gani. Helen, usinifananishe na baba yako. Usinifananishe na baba yako hata dakika moja. Wewe hujui yule msichana namna gani ambavyo alivyokuwa ameniloga. Ni mchawi yule msichana.
Bado naendelea kufuatilia swala lako. Wanasema kwamba huyo mwanamke aliondoka tu pindi alipojifungua kwa sababu hakuwa na kitu cha kula, na mwanaume ambaye alizaa naye alikuwa amemkataa, kwa hiyo hivyo alikuwa amechanganyikiwa. Walijaribu kuweza kumpatia makazi, lakini alikataa na kusema kwamba ni bora akaishi sehemu nyingine, na aliondoka na mtoto pia. Hata wale marafiki zake wa karibu hakuweza kuwasiliana nao. Kwa hiyo sidhani na sijui atakuwa wapi, sijui tunaweza kufanyaje kuweza kumpata huyo mwanamke kwa sasa.
Yaani hata mimi sielewi Pendo. Nimeshaenda pale mara kadhaa, na ndio maana nimekuamini wewe, kwa sababu wewe umefanya kazi nyingi za kuweza kunitatulia mambo ambayo yako hapo ofisini.
Nikaona kwamba unaweza kulifanya hilo kwa ukarimu na kuweza kunipatia matunda. Nimetamani kuweza kuona ni mtoto wa aina gani aliweza kujifungua, kwa sababu hatukuweza kukaa chini na kuweza kulifuatilia hilo. Lakini pia nimetamani kuweza kumwomba msamaha, nilikosea, na natamani kuweza kuwa katika maisha ya mwanangu kwa sasa.
Labda tunaweza kufanikiwa kumpata, labda tunaweza kutumia media. Kama utakuwa tayari kuweza kumwambia mtu wako kwamba una mtoto mwingine ambaye ulizaa nje ya ndoa yako, nadhani atakuelewa. Sasa hivi mmeshakuwa watu wazima, unaweza kuongea naye, wewe unamjua ni vitu gani ambavyo unaweza kuongea naye na akaweza kuelewa. Alafu mimi nikafuatilia hilo swala la media na tuweza kutangaza, labda tunaweza kumpata huyo mwanamke huko alipo na ukampata huyo mtoto wako. Yawezekana na mtoto mwingine labda wa kiume au wa kike, huwezi kujua.
Ni kweli kabisa Pendo, tunaweza kumpata, lakini nitawezaje kumwambia mke wangu? Sasa hivi tumekuwa na tofauti nyingi sana nyumbani, hasa katika masuala ya kampuni. Hakubaliani na ule uamuzi ambao mimi niliufanya hapa wa kuweza kumpatia dadangu asilimia 40, kitu ambacho mimi naona ni kitu sahihi tu ambacho nimekifanya. Asilimia 60 zinanitosha kabisa. Japo mwanzoni sikuweza kufikiria kama hivyo na iliniumiza, lakini ni bora kuweza kutafuta amani ya moyo. Mimi nimeshakuwa mtu mzima na hivi nilivyokuwepo navyo vinanitosha kabisa katika utu uzima wangu mimi na familia yangu, lakini pia nahitaji amani ya moyo ya kuweza kumpata huyo mtoto wangu mwingine na kuweza kuomba msamaha. Siwezi kufa na hii dhambi ambayo niko nayo moyoni mwangu.
Ni sawa Isaac, nadhani utampata, usiwe na wasiwasi. Lakini pia mwamwangalia binti yako vizuri. Binti yako anaonekana ni mjamzito. Yule kijana ambaye alikuwa anafanya kazi hapa na ukamfukuza, mkwe wako ndiye aliyempatia ujauzito huo.
Haiwezekani, haiwezekani Pendo, hiyo taarifa unaonipa haiwezekani. Mjamzito yule kijana mlala hoi, yule kumbafu ampatie mtoto wangu mimba? Hapana, ni hasara kiasi gani nitakuwa nimeingia.
Ndio hivyo Isaac, huwezi kukataa ukweli na unaweza kumuuliza binti yako. Nadhani atakuwa na majibu kamili zaidi.
Nimekuita hapa kwa sababu nataka kujua yule msichana uliyemleta kwetu ametuibia. Nataka kujua nyumbani kwake ni wapi au wazazi wake ni wapi, kwa sababu nataka aweze kurudisha pesa yetu. Ameondoka na milioni 3 ya mama yangu na amempiga mama yangu kiini macho na ametoroka nyumbani kwetu usiku wa manane. Kwa hiyo mimi sitaki kuzungushana na wewe Erica, na kama unataka kazi yako iweze kuendelea, nataka huyo msichana aweze kupatikana.
Si tena ni matatizo gani hayo jamani? Yule ambaye mimi nilikwambia umfukuze, yule msichana nilikutana naye huku wakati mimi nilikuwa nakaa huku nyumba yangu ya kwanza. Wazazi wake mimi siwajui jamani. Niliamua kumsaidia tu kama nilivyowasaidia watu wengine, kama nilivyomleta huyu wa jikoni. Jamani, ameiba milioni 3, mbona ni pesa nyingi tena? Amepeleka wapi hiyo pesa yote? Nashindwa kuelewa jamani, na alizikuta wapi hizo pesa?
Mimi sitaki uanze kubabaifu. Naomba unitafutie familia ya yule msichana uliyemleta kwetu, kama sio yule msichana mwenyewe, kwa sababu hawezi kuondoka na pesa ya familia yangu. Hilo ni jasho la familia yangu ametoroka nalo. Anawezaje kumloga mama yangu na kuchukua pesa yote hiyo? Eh? Yule msichana hadhi yake ni ya milioni 3. Hata shilingi 20,000 haiwezi kuwa kwa yule msichana. Tulimwonea huruma sana tulivyoweza kumpatia kazi. Naona amenipanda kichwani.
Bosi jamani, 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 naomba niendelee kumfuatilia. Yaani ameiba milioni 3, pesa ambayo hata mimi sijawahi kukamata kwenye mikono. Amewezaje kufanya kitendo kama hicho jamani? Yaani niliamua kuleta kijambazi nikaweza kukisaidia. Oh, ameniingiza katika matatizo makubwa sana. Bosi, naomba nipatie muda niweze kumfuatilia, niweze kujua ameelekea upande gani, na kisha niweze kukupatia taarifa za awali.
Sio taarifa tu Erica, nataka niweze kukutana na huyo msichana kabla hajaitumia hiyo pesa iweze kurudi katika mikono ya mama yangu.